Turudi kwa upande wa Simba. Nini kinaendelea kati ya Aishi Manula? Kwa nini hapewi welcome Azam, hapewi thank you Simba? Israel Mwenda alitambulishwa kuongezewa mkataba ndani ya Simba, hadi sasa hayuko kwenye kempi ya Simba. Oruma,
Ishu ya Aishi kuna uhuni.
uhuni unatokea wapi? Nani kauleta?
Kwa sababu sawa, kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, kwa kiasi kikubwa sana watu wa management ya Simba kwa asilimia kubwa wameshakubali kwamba msimu ujao Aishi asiwe sehemu ya
Aishi ondoke ya kikosi.
yani wampe, kwa sababu Aishi yeye mwenyewe tayari akili yake ishatoka Simba, hajioni kuwa Simba msimu ujao kulingana na sababu tofauti tofauti tumeshazieleza hapa kwa ukubwa, si ndio? Kwamba Aishi ni binadamu, Aishi ana familia, ana mke na watoto, si ndio? Imefika hatua Aishi akiposti tu vitu vyake vya kawaida, sio Simba, watu wanaenda pale, hey, wewe duka, yes, wewe duka, wewe umeuza mechi, wewe kwenye duka lako hutaki kuuza jezi za Yanga.
Hadi vya biashara yake.
Yaani sasa
Nyingine nikaiona unamwambia kumbe ni kwa sababu ulikuwa duka kwenye goli la Simba umeamua kufungua na duka kabisa.
do you see?
Niliiona ile.
Umeelewa? Sasa unajua sometimes sisi mashabiki wa mpira tunafikiri hawa wachezaji sio watu.
Au hata sio hata sisi wachambuzi wanajua sio watu.
Tena nyinyi ndio haswa.
Sisi tunashambulia, yani usiseme jambo hapa, unajua sisi sio watu, wao ndio binadamu.
Umeona, wanaona kama ni maroboti fulani au hatuna moyo, hatuna familia na kila kitu.
Maroboti fulani. Hatuna hisia.
Umeelewa? So Aishi, mashabiki wa Simba wamemfikisha hapo kujiona kwamba sasa kama unajua kwenye mpira hakuna kitu kibaya zaidi watu ambao ndio walikuwa wanakushangilia kila siku, alafu hao hao wanageuka wanakutukana, wanatukana mama yako, wanatukana mke wako, umeelewa? Wanatukana watoto wako, watu wale wale ambao kila siku walikuwa wanakushangilia. Kwa hiyo Aishi amefika sehemu anasema, ah bana, si huu mpira tu, na mimi bado najiona nina uwezo wa kucheza sehemu nyingine, basi niruhusu niende.
Inatosha.
Umeelewa? Lakini Azam wampeleka pale maombi yao, si ndio? Lakini inaonekana ndani ya klabu kuna mtu huyu
Mmoja.
mmoja tu.
Ndani ya klabu ya Simba sasa.
Yes, ndani ya klabu kuna mtu huyu mmoja tu ambaye yeye amesema Aishi haendi kokote.
Yeye ndio ana maslahi na
Yaani yeye yuko tayari Aishi alipwe mshahara, lakini akae
Jukwaani.
jukwaani.
Tumefikia huko.
Yes, tufike huko.
Yeye ni nani huyo ndani ya Simba?
Kibopa na sio la kusema, kusema.
Mimi nimesema mtu mmoja tu ndani ya Simba Sports. Yaani yeye yuko tayari kuona Aishi akae jukwaani, alipwe mshahara, si ndio?
Ndio
Lakini asiondoke ndani ya Simba. Sasa hii kusema kweli ni kitu kibaya, hasa ukizingatia yale ambayo Aishi amefanya ndani ya Simba. Umeelewa? Aishi vitu ambavyo amefanya ndani ya Simba hastahili kufanyiwa hiki ambacho kinaendelea.
Na Wilson anasema hii negative extreme pressure haijawahi kuvumiliwa na binadamu yoyote mahala popote. Juzi tumemsikia hapa Granit Xhaka anasema alichokipitia Arsenal. Hisia mbaya kwa mtu wewe unampotezea imani nao watu wanaokaa nao. Na hiki nakueleza sio kwa Aishi tu, itarudi kwa Kibu Dennis. Negative extreme pressure ya mashabiki wa Simba kwa Kibu Dennis hata akirudi ni mbaya zaidi, na hakika akili ya Kibu Dennis Simba haipo, kwa sababu atakabiliana na matatizo makubwa. Asifanye makosa ya kawaida itaonekana kwenye bora akirudi auwashe moto
Yaani bora akirudi awashe.
kwa shetani.
Lakini kama ndo yale mambo ya goli moja mwaka mzima.
goli moja mwaka mzima au kakofanya makosa ya kawaida, atapata negative extreme pressure ambayo huwa inatolewa na mashabiki kwa kiwango kikubwa. Na hii ni kwa sababu ya mchezo wa mpira, ni mchezo wa hisia. Na hii negative extreme pressure imemkumba Dulla Makabila na Simba.
Dulla Makabila kafanyaje tena Zuberi Joji?
Yes, alitoa hisia. Unajua mchezo wa mpira tunasema mara kadhaa, mchezo wa mpira umebeba passion za watu, hisia za watu na mapenzi yao.
Twende hapo, ingia kama Dulla Makabila kafanyaje?
Dulla Makabila alishakuwa ametoa taarifa dhidi ya Simba miaka ya nyuma, ikawa imenukuliwa kwenye mitandao, vyombo vya habari, so mitandao ya kijamii ni vyombo vya habari, kwenye vyombo vya habari kwamba yeye Haipendi Simba
Akasema Simba hata wacheze na nani sijui.
hata na nani, hata na hiyo timu, hata wacheze na watu wenye mahitaji maalum, atashangilia watu hao.
Yeye anashangilia hiyo nini sijui.
Sasa ile peo safari kapewa mkataba wa kwenda kuperform, watu wamerudi, wamekumbuka,
Kuperform. Ndio maana watu wanahoji mbona Tendamani kaachwa?
wamemning'iniza huyu na kauli hii, anapandaje jukwani atuburudishe sisi? Lakini hii iwe funzo kwa watu wengine, iwe ni funzo kwa watu wengine. Mpira unabeba hisia kubwa, na sio kwa mashabiki peke yao, na hata wanaocheza na hata wachambuzi wanaochambua. Kwa kama sisi hapa kuna siku tunapona hapa. Yaani kuna siku tunapona hapa. Ukizungumzia jambo lolote ambalo kwa mtu yeye sio sehemu ya ushabiki wake, umemkwaza mpaka hata kukogesha.
Wao wanakuogesha tu.
Lakini ni kawaida kwa mtu dhaifu, matusi ndio silaha yake.
Sawa. Sasa Zuberi, tumwache Dulla Makabila ambaye hana thank you yetu wala Kibu ambaye anarudi Simba. Twende kwa Israel Mwenda. Yoyote ambaye anakifahamu kuhusiana na Israel Mwenda, aliongezewa mkataba ndani ya klabu ya Simba, sio? Na ikatoka kabisa taarifa kaongeza contract. Israel Mwenda hadi sasa hayuko ndani ya klabu. Simba ina mabeki wawili wa kulia, watatu, Duchu, Shomari Kapombe, Kijili. Israel Mwenda haeleweki alipo. Thank you yake nayo haijatoka. Inaleta kitu gani hii? Na yenyewe ni mkataba, makubaliano, namna ya kuachana pia.
Ndio tatizo limebaki hapo hapo.
Bado shida hadi kwa Israel Mwenda.
Ni makubaliano ya mikataba yao kwamba mna shida. Kwa mfano Israel Mwenda kwa mfano akaenda kwa mkopo sehemu, inatokaje thank you. Lakini pia tayari aliongezwa mkataba na Simba. Kwa maana hata kama Simba hawatamhitaji Israel Mwenda, bado wana mkataba naye. Huwezi kusema tunamwaga. Mkitaka kuaga vunjeni mkataba. Hayo ndio mambo tunasema shida hizi thank you zisizoendelea ni hoja za mikataba. Hoja ni mikataba.
Taarifa ya Isra inaonekana kama amefanya double signing.
Amesign timu mbili kwa pamoja. Na pesa kazivuta zote na sadikika hiyo.
Ndio mikataba, hamna shida.
Inaonekana kama amefanya double signing kwa sababu nafikiri wakati amekwenda kwenye lile kombe la Muungano Zanzibar ndo wakati ambao Simba walimpa mkataba mpya.
Zanzibar.
Umeelewa? Lakini wakati wamempa mkataba mpya nafikiri Simba akawa wamechelewa.
Chini ya Benchika wakati huo sasa.
Eh? Yes.
Kwamba Benchika ndo alikuwa kocha.
Yes. Lakini nafikiri Simba kwa mujibu wa taarifa akawa wamechelewa kumuingizia mzigo. The moment Simba wamechelewa kuingiza mzigo, sawa, Singida wakaingia. Unaelewa? Singida walipoingia, nafikiri kijana naye kawaza vitu vingi. Maana Singida wameingia na inawezekana Singida labda wameingia na mzigo mkubwa, akafanya tathmini ya nafasi yake ndani ya kikosi.
Ndani ya Simba na ndani ya Singida kaona hapa wapi nazima fresh.
Mzee Shomari kila siku yuko pale anazima kaukanguvae, anacheza asubuhi, mchana na jioni.
Ndio.
Umeelewa? So kaangalia hivyo akavuta huo mzigo. So nafikiri issue yake ilinasia hapo. Umeelewa? Kwa hiyo bado tusubiri. Kwa sababu kwani Singida nafikiri hawajamtambulisha pia bado.
Na Singida bado hawajamtambulisha, na mimi ninayo orodha wachezaji wote waliosajiliwa na Singida.
Yeah.
Jina lake lipo lakini hayupo mazoezini.
Yeah.
Ndipo hapo napata shida, ambapo hapo hapo tuunganishe kabisa. Jina la Morris Chuku halipo Singida Black Stars, lakini lipo Tabora United. Ukimuuliza afisa habari wa Singida Black Stars anakwambia ni mchezaji wetu Morris Chuku, lakini kwa mahitaji ya kocha hatutamtumia msimu ujao. Ina make sense kwa ubora wa Morris Chuku, anakuja tu kocha anakwambia huyu mimi simuhitaji.
Ndio sema kuna sababu inakuwa sio za kimpira zinazungumzwa, lakini kwa sababu wanazungumza watu wa kimpira tunadhani ni sababu za kimpira kuhusiana na wachezaji, na kama hili la Israel ni hiki ambacho tunakizungumza kwamba tayari kuna mgogoro wa kimkataba. Ukishaona tu mtu huko hawezi kuagwa, huko hawezi kukaribishwa, ni mgogoro wa kimkataba. Huko kakaribishwa, kule hajaagwa, ni mgogoro wa kimkataba. Kwa hiyo shida ya migogoro ya kimkataba ni kwa sababu ya maslahi hawa wachezaji, lakini pia usimamizi hafifu na dhaifu ndio unapelekea haya mambo, kwa sababu kwa mchezaji ambaye anaona msimu umekaribia kuisha, performance yake kwenye timu, nafasi yake kwenye timu, malengo yake kwenye timu na ofa zinazokuja kwake, watu wanakuwa makini sana kuingia mikataba ya namna hiyo. Lakini ukiangalia kwa sababu tuna madhaifu hayo ya kuto kuangalia nyakati na mahitaji tuliokuwa nayo, unaweza kukuta mchezaji anaona kabisa nafasi yake kwenye timu ndogo, dirisha kubwa halijafika, haraka haraka anaingia na sign. Baadaye anakuta timu kwenye nafasi yake hiyo imeleta mtu ambaye anajua hata nafasi hatopata, anaanza kuingia wenge sasa. Na anakuta amesainishwa bila hata kuwekewa down payment.
Mzigo.
Matokeo yake anagundua inakuja ofa kubwa. Kwa hiyo unakuta kuna wakati ni hizi moments za kuwatengenezea wachezaji ufahamu wa hii mikataba na kuingia mikataba. Sababu kuna wakati mtu anasign bila kupewa kitu karidhia, lakini matokeo yake mzigo unakuja kuja anapata mtu mwingine kapanda. Ndio maana wenzetu katika moment wanazotumia vizuri ni kabla ya dirisha na baada ya dirisha.
Baada ya dirisha ndio unatengeneza deal zingine mapema.
Sasa tufike mbali kwa kuangalia sasa, zimebakia takribani wiki 2 ligi ianze. Hawa wachezaji okay, hawaonekani mazoezini kwenye hizo timu, lakini huenda wanafanya mazoezi binafsi. Ligi ikianza hadi katikati ya ligi watakuwa wameshapata momentum kwenye timu ambayo watakuwa wanaitumikia, au ndio tuseme msimu unaokuja utakuwa ni mbaya kwao kwa sababu pre-season hawajafanya teamwork na timu zao.
Ya lazima, na hawezi kuwa kwenye plani za walimu haraka kwenye timu husika.
Walimu haraka.
Kama huyo Israel anakwenda Singida, manake hawezi kuwa kwenye plani mwanzoni mwa msimu, si ndio? Let's say Aishi anabaki Simba, hawezi kuwa kwenye plani za mwalimu mwanzoni mwa msimu. Hakuwa naye pre-season. Of course taarifa za Aishi ziko Simba, aliyoyafanya yako pale, lakini mwalimu hawezi kufanya kazi tu kwa ajili ya historia, kwa ajili ya vitu ambavyo umewahi kufanya. Ndio maana kuna pre-season, kuna umuhimu wa pre-season, si ndio? Kwa hiyo nafikiri haya yote hawezi kuwa sehemu ya vikosi husika mwanzoni mwa msimu. So kama katikati ya msimu wataweza ku catch up, lakini kwa mfano mtu kama Skud nafikiri shughuli yake tu imeisha.
Watawaka. Basi tuondoke kama Skudu, kwamba Skudu kazi yake si Yanga ilikuwa ni nini?
Shughuli yake imeisha. Kwa hiyo hata kama tusipoonyeshwa thank you.
Thank you, lakini.